Na pia tulishawahi kupata mkopo wa shilingi milioni 8 kutoka katika halmashauri ya Nsimbo. Kwa hiyo mkopo wa shilingi milioni 8 halmashauri ya Nsimbo ulikuwa unaenda kwa kipindi cha mwaka mmoja na mpaka sasa tumeshamaliza, lakini pia bado tuna mkopo wa wizara ambao ni shilingi milioni 4 na tunatarajia kumaliza mwezi wa 10. Kazi hizi ambazo ziko mbele yako hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni bidhaa ambazo zinatokana na product ya ngozi ambao ni ngozi tumesindika wenyewe na tunatengeneza. Tunatengeneza buti, tunatengeneza sendo, pia tunatengeneza viatu kwa ajili ya shule, viatu vya wanafunzi, pia tuna viatu vya stafu shoes. Hiyo shilingi 45,000. Pia tuna sendo hizi, tuna sendo shilingi 15,000, viatu vya shule kwa ajili ya watoto wa shule shilingi 30,000, lakini pia tuna staff shoes shilingi 35,000. Ubora wake ni mzuri sana na ni viatu ambavyo vinakaa kwa muda mrefu. Kama unavyojua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watoto wetu wa shule wanapokuwa wanatembea, chochote anachokiona anapiga mawe, anapiga nini, lakini tuna ubora wa hali ya juu. Pia tuna mashine ambazo tunatumia kutengenezea viatu.
Mmepata wapi mashine hizi? Mmepata wapi?
Mashine hizi tulinunua hapa hapa jijini Mbeya kwa utafiti kwa kutumia mafundi ambao wanatengeneza viatu. Pia tuna mashine hii hapa kwa ajili ya kuweka nembo upande wa sendo, na hii cherehani ni kwa ajili ya kushonea viatu vyetu.
Changamoto
Naam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hizi ndo hatua za utengenezaji wa viatu. Kama hapa unavyoona ni hatua ambayo tumesha lasti na kiatu kimekamilika, kinabaki tu kuwekea soli. Na kiatu kikiwa kimewekewa soli ndo kinakuwa kama hivi. Kwa hapa inabaki ni hatua ya mwisho ya kukifanyia finish kiatu kiwe tayari kuingia dukani.
gani mnakutana nazo changamoto?
Changamoto, hatujawahi kukutana kwa changamoto ambazo ni upande wa ufundi, kwa sababu wateja wengi wanasema viatu hivi vinadumu kulingana na mazingira ya Kitanzania, mazingira ya mvua, mazingira ambayo ni ya nchi kavu, viatu ni vizuri sana na uhitaji wa viatu hivi ni mkubwa sana kijijini Katisunga.
Soko lenu? Soko mnapata wapi?
Soko tunapata nani kata ya Machimboni na mjini Mpanda pale tuna soko kubwa sana ambao pia tuna ofisi pale mjini na tuna ofisi Machimboni. Na
Sehemu gani? Ndio muda wa kujitangaza. Iko sehemu gani ofisi yenu ya Mpanda?
Katisunga ipo kijiji cha Katisunga, mtaa wa kitongoji cha Masogangwe, na mjini ipo eneo la Makanyagio karibia na Afya Dispensary.
Hongereni sana, nimeona kitu kizuri. Nimeona viatu kiviangalia tu vinaonekana vina ubora wa hali ya juu na vinatumia malighafi zinazotoka ndani ya nchi. Ingawa nimeuliza changamoto kwa sababu maeneo mengine wanakutana na changamoto ya hii soli, lakini nyinyi mmesema hamna changamoto, kwa maana soli pia mnaipata ndani ya nchi, si ndio maana yake?
Ndio.
Niwapongeze sana. Ni kikundi cha vijana,
Vijana Katisunga Group.
mmeanza tangu lini
Tulianza 2014.
mpaka sasa mpo, wala hamjagombana?
Ndio. 2014 tulikuwa wana kikundi 5 na mpaka saizi tupo wana kikundi 10.
Niwapongeze sana. Vikundi vingi vya vijana vingine vinaishia katikati, lakini nyie kwa kuwa mmeanza 2014 mpaka sasa hivi 2022, kwa kweli hongereni sana, kwa sababu kwanza mmetengeneza hiyo bond ya kuwa kikundi cha pamoja cha kufanya kazi pamoja, mmewezeshwa na serikali ya awamu ya 6 na ndio maana mko hapa. Kwa hiyo endeleeni na muendelee kuwaelimisha vijana wenzenu kwamba ajira sio ile tu ya kuajiriwa ofisini, ajira ni pamoja na hii ya kutumia bidhaa mbalimbali zinazozalishwa ndani ya mkoa wetu wa Katavi kuweza kuziongeza thamani na kuziuza na kupata uchumi kama vile ambavyo wengine wanafanya. Kwa hiyo hilo linawezekana ndani ya mkoa wa Katavi. Vijana wajitokeze kujiunga kwenye vikundi, wawe kama kikundi chenu, wafanye kazi na serikali ipo na itawapa mkopo usiokuwa na riba kupitia mikopo ya Mama Samia Suluhu Hassan inayotolewa katika 10% za mapato ya kila halmashauri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Iko siku nitakuja kuwatembelea huko kiwandani kwenu kabisa.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla hatujaondoka, samani tunaomba uchague kiatu kama sehemu ya zawadi. Kama kitakuwa hakipo hapa kitatengenezwa vizuri kabisa, tutakukabidhi ili uwe balozi mzuri.
Mimi naomba kwenye kiatu, naomba msinipe zawadi. Nataka kuwa mnunuzi. Maanake itakuwa damage kubwa. Kiatu anauza 40,000 atoe zawadi.